Bwana Yesu asifiwe, watoto na watumishi wa Mungu, na wasalimu nyote katika jina lake Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa tena nafasi ya kukutana katika majira haya na wakati huu. Niko hapa nikuambie, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Haijalishi kwamba unapita kwenye mazingira magumu ya kiwango gani. Hata kama umefanikiwa, usisahau kumshukuru Mungu. Nguvu ya maombi ya shukrani kwa Mungu yanasababisha mambo mbalimbali. Mmojawapo katika kumshukuru Mungu ni kwamba unatengeneza mazingira ya kupokea jambo lingine na jipya tena kwenye maisha yako. Katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 22 mstari wa 29, neno la Mungu linasema hivi: tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinja ili mpate kukubaliwa. Kwa hiyo, kwa namna yoyote utakayomshukuru Mungu, kwenye Mambo ya Walawi yanatuonyesha utatoa dhabihu, utatoa sadaka ili upate kibali, ili upate kukubalika. Sasa hata kama unapita kwenye mambo magumu, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa sababu Mungu anajua unapita mahali ambako kwa vyovyote vile ungehitaji neema yake. Ukimshukuru Mungu unapata kibali. Ukimshukuru Mungu unaruhusu na unatafuta mawasiliano na watu wengine. Lakini kwenye kitabu cha Yeremia, sura ya 30 mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Tabia ya kumshukuru Mungu inakuondoa kwenye unyonge. Hata kama umedharaulika, unapita kwenye mapito ya namna gani, wewe unapomshukuru Mungu kwa kumaanisha, unaondolewa kwenye unyonge. Mshukuru Mungu, alafu mpe Mungu nafasi kwenye kila jambo. Utaona namna ambavyo Bwana atakupigania mbele ya maadui zako. Usiogope kumshukuru Mungu hata kama haujaona kile ambacho unatarajia. Yesu alitangulia kumshukuru Mungu kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 41, kabla hajamfufua Lazaro. Akamshukuru Mungu, alafu akaenda kumfufua Lazaro. Kwa hiyo tabia ya kushukuru ni tabia ya kimungu mwenyewe, naye ametupa nafasi na sisi tuweze kumtumikia. Mshukuru Mungu kwa kila jambo kwenye maisha yako, utamwona Mungu waziwazi akikutetea. Mungu wa mbinguni akubariki.